Nzuri kabisa, tumekutana na dada yetu akuitwa Maimartha wa Jesse. Anasema tumepata nini?
Alhamdulillah tumepata binti yetu.
Yametufikia. Anasema yametufikia.
Aha, okay jamani, tunaomba tuposti.
Tunaomba tu
Yametufikia. Amkeni, amkeni, amkeni.
ni amkeni,
Jamani, mambo yetu hapa waandishi wa habari ni kwa ushahidi kabisa kabisa.
mambo ni kwa ushahidi.
Ndio.
Mambo hayo kwa ushahidi, tunaona comment posti zimeanza kwa watu kwamba mambo kwa ushahidi imekuwaje tena, kutokana na yale ambayo umekuwa ukiyachapisha kuhusu mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond.
Ndio. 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 Ndio.
Tuanzie kwanza, maana story ni Maimartha kaumbuka, Maimartha kaumbuka.
Ndio. Ndio.
Hebu zungumza nao wale.
Ndio, ndio. Kwanza kabisa nawashukuru Watanzania kwa kuendelea kunisapoti. Kiukweli kitu ninachokifanya sio rahisi kwa mwanamke ambaye anahudumia familia, ana ofisi yake ya kushona nguo, ana kazi yake ya utangazaji, alafu ana mambo kwa ushahidi. Kiukweli sio kazi rahisi. Nina mume, nimeolewa. Sio kazi rahisi. Na nawashukuru sana Watanzania kwa kusapoti. Lakini jambo linakuja hivi. Baya moja hufuta mema 1000. Mengi Watanzania wameyaona, wameyashuhudia ya ukweli jamani. Niliwaambia jamani Ijumaa kuna baby shower ikaja. Niliwaambia jamani kuna mtoto atazaliwa sehemu fulani.
Nani?
Tena nikawaambia ama baada ya chapisho langu ambalo lilikuwa wrong, na kwa namna hii kiukweli niwaombe radhi mashabiki zangu, lakini kazi iko pale pale. Ama baada ya pale nikawaambia kwamba tutajifungulia Saife, na tena kwa kama ambavyo niliwaambia operation, mtoto wetu atakuwa wa kike, yote yamekuwa. Kwa hiyo baya moja lisifute mema 1000, kazi inaendelea.
Yamekuwa.
Na kama ambavyo nimewaambia, jana tumetoka kuwapasha, leo pia na mengine nimewapasha jinsi ambavyo binti yetu, msanii wetu Zuchu alivyolia kifuani kwa Nasibu. Hembe kwa kizungu mengo, kwa Kifaransa chichi.
Hatari damai.
Wale watu wanapendana. Hatukatai jamani.
Kilichomliza Zuchu ni kuona mahaba anayopewa kule, ukaribu na
Unajua wamepitia mengi. Msema kweli mpenzi wa Mungu amepitia mengi haswa, Zuchu amepitia mengi katika hali yake ile kiukweli. Kuna wakati mpaka nilikuwa najihisi kama vile natetemeka kutokana na yale alikuwa anapitia Zuchu, lakini ni sehemu ya kawaida tu ya mwanamke haswa wa Kiafrika.
Maimartha, unamaanisha kwamba Zuchu alililia kifuani kwa Diamond hospitali au?
Alilia, machozi yalimwagika kwenye shati la Nasibu. Tepe tepe, shati lililowana tepe tepe. Wale watu wanapendana. Haijalishi Diamond yuko na Aaliyah, haijalishi Diamond yuko na nani, lakini wale watu bwana wanapendana.
wanapenda.
Na inasemekana kuna watu wazima walimuita Diamond. Wakamwambia, bwana, usikubali mwanamke wako ajifungue, wewe uko hapa hapa mjini. Embu nenda ukajione naye, nenda ukaungane naye. Na hata kwenye baby shower nenda ukaungane naye. Na hii niliwaambia siku kadhaa nyuma kwamba Diamond Platnumz alikuwa hajachangia hata shilingi 100 kwenye ile baby shower. Na ndivyo ilivyo. Hakuchangia hata shilingi 10,000. Lakini akatuma watu zake, akawajulisha familia kwamba jamani, ninakuja. Na unaambiwa Diamond Platnumz alipofika pale, akakaa kidogo nje kwenye gari yake, akapiga shoti zake, akapata confidence, akaingia ndani. Mbele yenu jamani, mliona hamkuona?
Tuliona.
Hamkuona wakati wanabembelezana?
Tuliona.
Jamani, haya ndio mambo kwa ushahidi. Nikiwaambia jambo jamani, muwe mnanielewa. Wale watu walikuwa na kwasu kwasu, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Tunashukuru kwa
Kwa siku zao zimeenda kuisha siku ile pale kwenye baby shower au?
of course, simliona. Na baada ya baby shower, Zuchu kumaliza zoezi lake, wakapanda juu yeye na Nasibu.
Waliingia ndani
Wakapumzisha. Ya
kweli damai.
he? Jamani, hii kazi nimeisomea jamani.
Walienda ndani wakajifungia. Wakajifungia.
Mpaka saa 10 usiku Zuchu uchungu ukamjia. Nasibu akawasha gari mwenyewe.
Mafuta ya kwake mwenyewe, ufunguo wa gari wake mwenyewe, akaliwasha mpaka saife. Naambiwa saa 4 asubuhi Zuchu akapata baby girl. Mashallah. Ni nachokipenda kutoka kwa Diamond Platnumz, kiukweli ana ustaarabu, ana ubinadamu, ana utu, ana nidhamu. Pale Mama Dangote amelea, lakini kizaazaa kinakuja kukosekana kwa ushirikiano wa Mama Dangote, wa Esma.
Wa familia. Yes.
Naweza kusema labda Mama Dangote na Esma ushirikiano umekuwa hafifu. Though tunawaheshimu,
Ni kwa nini hawa wawili unahisi?
tunawaheshimu sana Mama Dangote na Esma, tunawapenda, lakini inaonekana tofauti zao bado ndio kwanza kumekucha. Ndio kwanza kumekucha.
Stori ambazo sisi tunazisikia huko nje ni kwamba Mama Dangote hapendezwi na mahusiano ya Diamond na Zuchu na hataki kabisa kusikia Diamond yuko na Zuchu, lakini Diamond yeye anamuelewa mtoto wa Kizanzibari. Ni hilo ambalo linafanya Mama Dangote asijisogeze kwenye mambo yanayomhusu Zuchu.
Nakumbuka mimi ni mwepesi wa kumbukumbu. Nakumbuka jambo la kukataliwa kama hili ambalo limetokea linatokea kwa Zuchu, Mwenyezi Mungu amwepushe. Lilitokea pia kwa Hamisa. Lilitokea pia kwa Zari somehow. Ndio. Likatokea pia kwa Tanasha, lakini kwa sasa wameelewana. Likatokea somewhere, lakini na sasa tunaona linataka litokee kwa Zuchu. Lakini hekima yao tumeiona, kitendo cha kuacha mambo yote na kumposti Zuchu na kumposti, niseme kumposti mwanae, kumposti mtoto wa Zuchu, tayari ni hekima tosha, maana na jambo hili limefanywa na Esma, limefanywa na Mama Dangote. So hekima tunaiona, lakini sisi kama Watanzania jinsi ambavyo tulivyo, hulka yetu, tunahitaji busara zaidi jamani. Tunahitaji hawa watu jamani, muelewane, tunawaomba, tunawaomba.
Okay, Mai, wanasema kwamba nilikuwa napitia comment za watu kwenye mitandao, wanasema caption ya Mama Dangote ya kumpongeza, yani ya kupongeza swala la kuletewa mjukuu mpya haikunyooka.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Yani watu wanasema ni kama vile ilikuwa na kona kona ndani yake, kwa sababu unakuja kunichukulia mke wa nani mume wangu na nini.
Kwamba ili mradi yani tu niondoe lawama.
Watu walitegemea labda aandike ampongeze mkwewe Zuchu kwa kujifungua, lakini kwa upande wa caption ya Mama Dangote imekuwa tofauti, yeye amemkaribisha tu binti yao. Hili limetokea kwa nini?
Unachokizungumza mimi naweza kukubaliana nawe kwa sababu ukiangalia kile ambacho mama yetu Mama Dangote amekiposti, unaona wazi kabisa kwamba pale hajamzungumzia Zuchu, amemzungumzia mtoto wa Zuchu. So nimkumbushe mama yetu kipenzi kwamba yule mtoto ana mama yake. Mama yake ni Zuchu. Ifike mahali jamani, hizi tofauti zetu tuziweke pembeni. Kwenye masuala ya uzazi, masuala ya furaha, msiba, tuziweke pembeni tofauti zetu. Wewe unaambiwa wakati Zuchu anataka kupata mtoto vile ana uchungu, alimwambia Nasibu. Alimwambia Nasibu, mimi nataka kuelewana na ndugu zako. Maneno magumu sana.
Maneno Zuchu ameyatamka wakati anataka kujifungua.
Wakati anataka kujifungua tena akamwambia mimi natamani mpaka napata mtoto wangu, mpaka najifungua, hapo yuko kwenye uchungu. Nataka nikijifungua niwe tayari, ndugu zako washanisafia nia.
Au ndio maana tukaona ile posti ya Esma kwamba tushamsamehe, tunamuombea.
Baada ya Zuchu kumwambia Diamond, majibu ya Diamond yalikuwaje?
Diamond ni mstaarabu sana wallahi. Yaani mimi Diamond nitasimama naye popote. Mstaarabu sana. Wajua Mungu anaweza akakupa kila kitu, akakunyima kitu kimoja tu. Huyo ndo Diamond. Kapewa kila kitu. Yaani ile wanawake wanavyompenda tu ndo vizaza. Diamond alimchukua moja kati ya ndugu wake wa karibu, akamwambia nenda kapige simu, kampigie mama, nenda kampigie na Esma. Simu zikanyanyuliwa. Akapigiwa bi mkubwa. Bi mkubwa kipenzi chake kikubwa ni Nasibu. Nadhani alijua tu Nasibu anapitia nini huko hospitalini. Kwa hiyo moja kwa moja bi mkubwa akawa ameelewa. Mtihani ulikuwa kwa Esma. Ikabidi mpaka Zuchu akajifungua. Bado Esma alikuwa hajatoa jibu la kueleweka. Ikabidi Zuchu amtumie message Jembe wa.
Mume wa Esma. Mume wa Esma Zuchu mwenyewe baada ya kujifungua ikabidi Jembe One akakaa na Esma wakazungumza, ndio Esma akatupostia vile.
Zuchu. Yes. Mama Dangote aishafika hospitali kumwona Zuchu.
Inasemekana amefika, japo kuna chanzo cha ndani pia kinasema kwamba hajafika.
Na kwa nini? Na kama amefika, unahisi kwa nini anaenda kimya kimya, yani hataki kamera? Maana tunaona wote wanaofika pale tunawaona.
Mimi kuna mahali naishia. Unajua tumwache yule mama kwa sababu wale kabla ya yote haya walikuwa maswaiba na Zuchu. Wanakula pamoja, wanapika pamoja, wanalala pamoja, wanavaliana mpaka nguo.
Mama Dangote na Zuchu.
Mama Dangote.
Mama hii ni